Rafiki yangu, nilikuwa penda tu nimeelezee tu kweli. Mimi uko bwana nilizalaka naye. Okay. Sasa kupitia gisi nilizala naye ikakuya ukalemi. Ukia Kalemi nikakutana na garçon moya hivi. Tena ule garçon ni mloko yake na ule bwana nilizala naye. Okay.
Ha. Ah, choka fanya dada.
Ah, dada. Maana yake hapa niko mwenye kuishiwa. Mawazo yananibeba sana. Na ule mtoto mwenye nilimzala yuko kwa baba yake. Baba yake alimbeba ngali mdogo sana. Gisi niko hapa mawazo niko make sijui niseme rafiki yangu. Na ndio maana nilikuwa shinda hata kumielezea. Sengine mngenifukuza, najua gisi nilikuwa kia kutafuta maisha yangu na gisi niko. Nikaona nisimielezee basi yangu niiweke tu basi mko yangu. Okay. Rafiki yangu nilikuwa penda tu nikwambie ugisi nilienda kule kwabo na bwanangu. Nilikuwa penda nipeleke nile mtoto wangu.
Tefa.
Mm.
Choba kenye kumbe kuto nifichika masiku yote kutu mwai nyumba kimya. Niko nakuuliza ni nini? Oh, ni nini? Oh, leo njoo na masa uniambie.
Mko na mambo?
Sina wakati mi leo. Niko naenda na yeye niko naenda we. Niko na kwa niko naenda. Anaiyo niko ndakisi. Quelque part hapa niko nanichunga tu. Maana hapa sina maana sina tena hata na saa kugawi. Niko naangalia njoo ni saa. Niende.
Oh, rafiki yangu nisaidie.
Atakupeleka.
Nani?
Mtana Belange atakusaidia ndo akupeleka.
Nani?
Belange atakupeleka. Mimi niko nafika tu kisiwe sitaka. Hapa niko angalia.